Kabla sija kueleza kuhusiana na alichokifanya Kili Paul kule Dubai, nikwambie kwamba Kili ndo tafsiri ya wale tunaosema kwamba legends are made when nobody's watching. Yani legends wanatengenezwa wakati ambapo watu wengi hawafuatilii kabisa. Hivyo nafahamu kwamba Kili Paul ndio Tanzania, mastaa wa Tanzania mwenye subscribers wengi wa pili baada ya Diamond Platnumz YouTube. Chukua hiyo. Diamond tunafahamu kwamba ana subscribers milioni 8.59, alikielekea kuwa na milioni 8 na laki sita. Sasa anayefuatia ni Kili Paul ambaye ana subscribers milioni 5.15 YouTube. Alafu anafuata Millard Ayo ambaye ana 4.88 milioni, then anafuata Rayvanny mwenye milioni 4.87, halafu Harmonize milioni 4.38. Sidhani kama kuna mtu anamwaza Kili Paul kwamba anaweza kuwa na subscribers wengi hao YouTube akiwazidi wote kasoro Diamond Platnumz peke yake. Sasa chukua hiyo. Kingine lakini kwenye TikTok ana followers milioni 5.8, halafu ana followers milioni 7.1 Instagram. Kwa hiyo unaona kwamba si wa mchezo mchezo. So yupo Dubai ambako amekwenda kwa mwaliko wa kibiashara zaidi, na huko tayari kashaanza kufanya deals tofauti tofauti. Kama ambavyo unafahamu influencers wa hapa Tanzania wanapokwenda kwenye maduka kupromote. Sasa yeye anafanya Dubai. So you can imagine anaweza kuwa analipwa kiasi gani. Amekwenda duka moja la electronics, kama mawili vya electronics. Amekwenda pia kwa dentist ambaye akafanya naye kazi, akapiga story, akamtangazia, na kuna mwingine akafanya kabisa skit fulani hivyo akifanya maigizo. Kwenye maduka mengine ndio hivyo, anacheza, anakutana na watu, wanapiga story, wanarekodi video, lakini ndio hivyo, mambo yamekuwa mazuri sana. Na wasiwasi kwamba bwana Kili Paul amekwenda huko Dubai kidogo, kama vile naona kama kuna red eyes fulani hivi alikuwa nayo, maana kuna wakati anapiga miwani pia. Kikubwa kingine ni kwamba kuna hii hapa nimetumiwa video na mwana SNS ambaye yupo, think yuko Dubai, anaitwa Evans Mjama. Hii hapa ni video ambayo inaonesha Kili Paul akiwa anatangazwa kwenye billboards ambazo ni za electronics kuhusiana na meet and greet. Kwa hiyo atakutana na watu na kusalimiana nao, unajua inavyokuaga. So anatangazwa kabisa kwenye bango huko Dubai. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo this guy, he's the legend in the making and nobody's watching, hasa hapa hapa Tanzania. Lakini kiukweli kwenye community ya Wahindi huyu jamaa ni lulu, yani wanamuelewa vibaya sana, na huko ndiko pesa yake nyingi inatoka, na atakuwa tajiri sana kweli kwa hii fame ambayo ameipata katika community ya Wahindi, India kwenyewe, lakini huko Dubai na kwingine, yani ni wanamkubali sana. Sasa ndo hivyo, anavinjari tu huko Dubenga. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.